Kocha Mwarabu aihofia Yanga. Kocha wa CR Belouizdad Marcos Paqueta, raia wa Brazil, amejikuta akiweka wazi mapema kuwa anatarajia mchezo mgumu dhidi ya Yanga kutokana na ratiba yao kubana ya ligi kuu nchini Algeria. CR Belouizdad ambayo ni wapinzani wa Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika kutokana na kupangwa pamoja katika kundi D la michuano hiyo pamoja na timu za Al Ahly kutoka Misri na Medeama kutoka Ghana. Akizungumza baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa USM Alger katika mchezo wa ligi kuu, kocha huyo amesema hivi na nukuu, "Ratiba haijakuwa rafiki kwetu. Ukitazama hapo mbeleni utaona kuwa tuna michezo mingi migumu mbele yetu, lakini bado tumecheza mechi mfululizo. Tunakwenda kucheza michezo mingine miwili mbeleni, kisha ndiyo tutakwenda kucheza wa kwanza na Yanga ambayo ni moja ya timu ngumu Afrika. Huo utakuwa ni mchezo wa kimataifa, hivyo tulitakiwa kupata muda mwingi wa kujiandaa ili tuweze kufanya vizuri, amesema kocha huyo. CR Belouizdad kabla ya kukutana na Yanga wanatarajiwa kukutana na michezo mingine miwili ya ligi kuu nchini Algeria dhidi ya Paradou FC Novemba 14, kisha Novemba 17 dhidi ya JS Kabylie. Baada ya hapo CR Belouizdad watacheza mchezo wao dhidi ya Yanga Novemba 24 wakiwa nyumbani kwao nchini Algeria. Baada ya hapo CR Belouizdad watacheza mchezo wao dhidi ya Yanga Novemba 24 wakiwa nyumbani kwao nchini Algeria. Mimi ni Sanifa Khalifa, Instagram naenda kama im_Sanifa ikiwa mama serikalini. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Kwa habari za kina endelea kutufuatilia YouTube channel ya Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Gamondi anataka ushindi burudani. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema anachopenda kuona kutoka kwa wachezaji wake ni kucheza mchezo wa kuvutia pamoja na kupata ushindi kwenye mechi wanazocheza. Yanga ni vinara wa ligi kuu bara wakiwa na pointi 24 baada ya kucheza mechi 9. Mchezo mmoja walipoteza kwa kushuhudia ubao wa uwanja wa Highland Estate ukisoma IF mabao 2-1 dhidi ya Yanga. Gamondi ni shuhuda timu hiyo ikipata ushindi kwenye mechi 8 ndani ya ligi, ikiwa ni mwendo mzuri kwake baada ya kurithi mikoba na Nasreddine Nabi. Gamondi amesema kuwa kikubwa wanachokifanya kwenye mechi zote ni kuingia kwa hesabu za kupata ushindi pamoja na burudani, na nukuu maneno yake, "Ninapenda kuona wachezaji wanacheza mchezo unaovutia na kupendeza kwa kutoa burudani kwa mashabiki. Mbali na kutoa burudani, ni muhimu kupata ushindi. Kila mchezo kwetu ni muhimu na hilo tunalifanya kwa umakini, hasa kwenye uwanja wa mazoezi. Hapo ndipo ambapo mipango ya kazi inafanywa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tupo tayari na tunazidi kupambana kuwa imara, amesema Gamondi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Endelea kutufuatilia kwa update mbalimbali, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV.